Ni Kamov Ka-52, Kamov Ka-52M ni helikopta hatari sana hiyo. Imewashambulia wanajeshi wa Ukraini, ikashambulia magari ya kijeshi ya Ukraini, ikashambulia vifaru vya Ukraini. Sio sehemu nyingine, kwani ni wapi hapo? Tuko Kursk, machinjio ya majeshi ya Ukraini, machinjio ya mamluki wa NATO. Kwani kuna nini huko? Twende kazi sasa. Inaitwa Kamov Ka-52, Kamov Ka-52, helikopta hatari sana ya kijeshi, helikopta hatari sana ya kivita ya Urusi, iko kazini hapo. Unavyoiona hapo, inawashambulia, inawaangamiza, inawateketeza, inawapoteza wanajeshi wa Ukraini, wakiwa na vifaru, wakiwa na magari ya kivita, wakiwa na kila aina ya silaha. Yenyewe iko juu yao, inasema yes, niye ni chakula changu. Ni helikopta hatari sana ya kivita ya Urusi. Helikopta hii iliundwa kushambulia vikosi vya ardhini, iliundwa kushambulia vifaru na kuviharibu kabisa kabisa, iliundwa kushambulia magari ya kivita na kuyapoteza kabisa kabisa, iliundwa kushambulia askari wanajeshi wanaotumia miguu ardhini, wanaofanya mapambano dhidi ya Urusi. Iliumbwa ili kupoteza kabisa ndege nyingine za kivita huko angani. Iliumbwa ili kuharibu kila kitu. Ni helikopta tu hiyo. Ni barana nusu. Wanasema kwamba inatumia silaha za kisasa kabisa, inatumia na kurusha makombora hatari kabisa. Wanasema kwamba ndio inakuwa replacement ya Mil Mi-28NM, helikopta nyingine ya hali ya juu ya ushambuliaji ya Urusi. Ina bunduki, inapiga si kawaida. Ni helikopta hiyo imewaangamiza, ikawapoteza poteza, ikawaharibu haribu wanajeshi wa Ukraini. Kazi inakuwa nzito sana kwa vikosi vya Ukraini. Unaambiwa kwamba helikopta ya upelelezi, helikopta ya mashambulizi Ka-52 Alligator imeumbwa kuharibu vifaru, imeumbwa kuharibu magari ya kivita na yasiyo ya kivita pia yenyewe inaharibu tu. Imeumbwa kuharibu askari wa miguu, imeumbwa kuharibu ndege nyingine za adui za mstari wa vita kwenye mstari wa mbele. Inafanya mambo hayo kwa kina na kimbinu, na inapambana katika hali yeyote ile ya hewa, na inapambana wakati wowote ule, iwe usiku uwe mchana, iwe asubuhi au jioni, yenyewe inafyeka tu. Si hivyo tu, Kamov Ka-52M ya Cruise wakiita Alligator ina vifaa vya kisasa vya anga na ina silaha zenye nguvu sana. Ina mfumo wa rota wa coaxial na udhibiti wa longitude iliyoboreshwa, huruhusu kuendeshwa kwa ufanisi na kufanya shughuli za aerobatic. Tumeitembelea helikopta hii baada ya kuwa imefanya mashambulizi na kuangamiza kabisa kabisa vikosi vya Ukraini. Vikosi hivyo vilikuwa vinajipanga kama kawaida yao, ni kule Kursk. Walikuwa wanajipanga, walikuwa wanataka kufanya maangamizi kwa Urusi, wakiwa na vifaru vya kisasa kabisa, wakiwa na magari ya kisasa kabisa, wakiwa na kila aina ya silaha walizopewa na Magharibi. Wanajeshi wa Ukraini walishtukia wakiwa wamevamiwa na moto ukawashwa. Moto uliowashwa umeuona mwenyewe hapo mwanamizozo. Huo moto si wa kawaida, ni moto si wa kitoto, umewaangukia wa Ukraini. Ni Kamov Ka-52, helikopta hatari sana. Kwani kuna habari gani? Kwani wao wanasemaje mpaka tukaja kumtafuta huyu Kamov? Nini kilichotokea hasa bwana Mizozo? Hebu tueleze vizuri. Video hiyo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Video hiyo inaonyesha mashambulizi makali sana. Mashambulizi hayo yamefanywa na helikopta mbili za kivita za Urusi. Helikopta hizo zimeshambulia vikosi vya Kiev.
Helikopta za mashambulizi za Urusi zimefanikiwa kuwashambulia wavamizi wa Ukraini katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imesema, ikitoa video inayodai kuwa ni ya tukio hilo. Video yenyewe mmeshaiona, video yenyewe ndio hiyo hapo. Yes, helikopta inarusha vitu, ni Kamov Ka-52 na Kamov Ka-52M. Ni siku ya Jumanne, wizara hiyo ilisema kuwa ndege kadhaa za Moscow, ndege hizo zina viti viwili, yaani zinakuwa na watu wawili tu ndani yake. Ndege hizo ni Ka-52M na Ka-52, zote zikiwa ni za Kamov. Zilifanya mashambulizi makali sana dhidi ya wanajeshi wa Ukraine, zilifanya mashambulizi makali sana dhidi ya magari ya kivita ya wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk, na kuongeza kuwa hakuna mwanajeshi hata mmoja, hakuna gari hata moja la kivita lililoweza kukwepa shambulizi hili. Wamesema hauwezi ukakwepa kutoka kwenye mdomo wa mamba mwenye njaa. Ripoti ya msimamizi wa shambulizi hilo amesema kwamba malengo yote yameharibiwa. Maafisa walibaini bila kutoa hesabu kamili ya vikosi vya Ukraini vilivyorengwa. Video imesambazwa na Wizara ya Ulinzi inaonyesha helikopta mbili zikiruka, zinaruka kwa mwinuko wa chini. Baada ya kuruka zinarusha makombora ya hali ya juu. Baada ya kurusha makombora hayo, makombora yanateremka chini. Baada ya makombora kurushwa yakateremka chini, yanasambaratisha vikosi vya Ukraine, yanasambaratisha magari ya Ukraine, yanasambaratisha vifaru vya Ukraine, yanasambaratisha kila kitu kilichokuwa chini kikiwa na wanajeshi hawa wa Ukraine. Ni helikopta ya kisasa zaidi. Ni katika familia ya helikopta za Kamov Ka-52, Ka-52M. Helikopta tu hii ni helikopta ambazo zimetolewa kwa jeshi la anga la Urusi hivi karibuni. Kwa mara ya kwanza zilionekana mwaka 2020. Yaani ni helikopta mpya, yaani ni helikopta za kisasa kabisa. Mwaka 2022 zilianza kutumika na zilikabidhiwa kwa jeshi la Urusi mnamo mapema tu mwaka 2023. Helikopta hizo zina macho ya hatari sana, yaani zinatumia rada isiyokuwa ya kawaida, zinatumia rada iliyoboreshwa pamoja na njia za kudanganya makombora ya ulinzi wa anga ya adui, yaani zina uwezo wa kukwepa mpaka mifumo ya ulinzi wa anga wa majeshi maadui wao. Unakumbuka kwamba Ukraine ilijidanganya, ikajidanganya, ikajifanya yeye ndio mwamba, ikaenda kuivamia Urusi katika mkoa wa Kursk. Urusi imejibu mashambulizi hayo kwa kutumia silaha mbalimbali. Urusi imejibu mashambulizi hayo kwa kutumia wanajeshi mbalimbali wakiwemo wa Ahmati Forces, na mpaka leo hii data kamili iliyopo ni ya wanajeshi 11,800 wa Ukraine waliopotezwa. Kuna magari zaidi ya 800 ya kivita yameangamizwa. Ni kule Kursk tu. Tunatoa data za Kursk tu, na Kamov Ka-52 imefanya mashambulizi kule Kursk tu. Si unakumbuka juzi juzi? Ndio. Ni hivi majuzi tu Bwana Mizozo alitoa klipu ya Sukhoi Su-34, Sukhoi Su ikifanya mashambulizi ya hatari, iliwaangamiza wanajeshi wa Ukraine, ikaangamiza vifaru vya Ukraine, ikaangamiza magari ya kivita ya Ukraine. Wa Ukraine wanazidi kuchanganyikiwa, wa Ukraine wanazidi kutapatapa, wa Ukraine hawana mahara pa kukimbilia. Imefikia hatua mpaka jenerali wao anakiri kwamba sisi tuna wanajeshi dhaifu sana. Sasa kama wanajeshi wenu ni dhaifu mno, kwa nini msiamshe tu bendera nyeupe? Mr. Alexander Syrskyi ni Kamov. Leo ni Kamov tu.